Podcast. Imebidi tudungilie microphone kuishikashika hivi na hivi inaleta shida.
Hivyo inaharibu.
So labda kama unaweza support pia unaweza tusupport at least tununue kale ka microphone penye kila msaa anaweza kuwa na yake. But saa hii meanwhile kwa hapa ukiona sauti iko chini, sorry sorry, but tutainua.
Sauti. Tutainua tu eh.
Wacha tuone maneno itaenda aje sasa, labda kwa mambo ingine tutafanya aje, tunaweza inua. Okay, now bado tunaendelea.
Na unaona leo tuko kwa
Haya, sasa tuendelee. Mnyama watu wataona mnyama, mnyama watu watamuona baadaye.
mnyama. Eh, okay.
Eh, okay, so tuko na ile scenario, we ni student kichwa ngumu. Tuko tunaangalia anaitwa pia kichwa maji.
Kichwa maji. Eh,
Okay, so umepatwa, unaona, angalia design msaa amepatwa na kile kinini kinaitwa aje, simu shule. Na shule tulikuwa na mashule zilikuwanga na mapunishments tofauti tofauti.
simu, bangi.
Kulikuwa na shule zilikuwanga na mapunishment tofauti tofauti kulingana na sheria za, unajua nasemanga kila nchi iko na sheria zake.
Eh, sheria. Eh,
Mfano, huwezi toka Kenya uende ulete ujinga Tanzania, ule mama atakufanya maneno.
Tanzania.
So kila nchi iko na sheria zake, right? Now that tumejipata tuko kwa hii nini, umejipata umeshikwa sasa, you are facing the disciplinary. Disciplinary, unajua kila disciplinary na kuangalia how they will initiate their processing case, wanaitwanga tribunal judgment. Umepelekwa in most of the cases the department of the deputy head teacher alikuwa anakuwa disciplinary and
Hata saa hii ndo iko hivyo tu, deputy ndo discipline master.
academics. Bado iko hivyo, hata hii CBC bado deputy ndio disciplinary.
CBC ndio, yeah.
Right. Ni disciplinary gani yenye ushaipata weird sana kwa msa kama huyo? Unajua zetu ulikuwa ukipatwa kulikuwanga na mjinga fulani anaweza kuweka urani uwanja 24 laps na magoti. Eh?
Okay. Ushaiambiwa unaona venye inaitwaje, ni frog ama hii ni salamanda hii yenye inaingianga kwa maji, unapata hii kitu kuna venye inatembea, crocodile bas.
Ile chura ama Crocodile.
Mwalimu anakuambia unaona obvious viwanja nakuwa na 100 meters.
Sana sana.
Unaona hii 100 meters, mwalimu anakuambia shika starting point to the end point eh.
Ya hiyo.
Unatembea kama crocodile kwa maji. Hapo chini unatembea mpaka huko mwisho, unapiga una lap kama 10 hivi.
So ni ground kama labda place tumetulia, but sasa unatembea kama crocodile.
Eh, eh, unatembea hivyo sasa. Nakwambia huku mikono, huku miguu, unasikia yani ni kama unafanyishwa zoezi ya ni military ama ni prison ama ni GCU ama ni KDF.
Zilikuwa unajua kuna ule wenye magoti nilikuwa nimekuambia. So unajua kulikuwa na pavement sana sana, hizi ma pavement za mashule ziko developed kidogo, unaweza pata pavement zimetengenezwa na cabro, hizi cabros na hizi cabros zinakuanga, unajua ukitembelea magoti kuna venye itakushaga, hata hii magoti utaona kuna venye inakusiaga mpaka inabaki inakuwa red.
Eh, kabro. Eh, yeah.
Hiyo ni kionjo ya punishment, then punishment yenyewe bado haijaanza, si ndio?
Wa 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 wa.
Nakumbuka kuna kitambo kidogo nikiwa primary, kuna hakupatikana na simu per se, but tunaongelea zile punishment weird.
Punishment eh.
So hiyo punishment weird alipewa, unajuanga shamba like it was like a half an acre. A half an acre ni shamba big, sijui naweza ya mtu anaelewa tu shamba a half a acre venye inakuanga.
Eh, kubwa sana. Eh,
So huyu jamaa akapewa nini, jembe. Alipopewa jembe hiyo a half a acre, akasema alime kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuwa already ashamaliza that a half a acre of the land.
yeah. Eh, okay.
So jamaa juu sasa yeye na yeye akachapa, akalima, akalima mpaka hizi mikono, unaona hizi viganja zikageuka zikakuwa red.
Eh.
Ushaenda chimba msingi ama ukafanya hii kazi ya mjengo, na inapatana kuwa ulikuwa umezoea soft life na umepewa sururu.
Hey, mikono inakauka. Eh.
Unajua ukipiga hiyo sururu, ukifungua hivi mikono, achana hizi zenye zimekauka hizi, unapata kuwa mikono yote ni kama damu.
Hey.
Reddish, vitu zimefura. So huyu jamaa zilifura zikapasuka. It was a very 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 weird punishment back then zenye wasee walikuwa wanapewana. Kuna mwingine labda expansion, as in, kuna tofauti ya expulsion na inaitwanga discontinuation.
Excel X.
Yani discontinuation inamaanisha kwa hiyo region, tuseme kama tuko Nairobi region ama Rift Valley region, kwa hiyo region yote hakuna shule inaweza kuadmit wewe.
Ai, unapata umechukiwa mpaka barua yenye umeandikiwa ama
Ulikuwa yani kuna kuanga na discontinuation, like niseme kama mostly people like nurses, when nurses uwe mgonjwa una get, unaweza uwa mgonjwa sisi hivi, ama kuna kuwa na some of the things unaweza jipata ujipate you are kwa situation ya mpaka mgonjwa amefanyaje, ameuliwa, si ndio? So ukijipata kwa hiyo ngori kama hiyo, kitu sana sana wenye wanaweza kufanya, wanakuandikia discontinuation, na hii discontinuation inasema you will not participate in any teaching, hautawahi tibu mgonjwa kwa hiyo nini yote kabisa. So hiyo inakuwa ngori back then. Pia ina apply kwa wanafunzi, of which mwanafunzi akishapewa discontinuation hata isoma kwa shule zozote zenye ziko kwa hiyo mtaa. Hiyo ndio ilikuwanga weird sana kabisa.
Ushaipatana na unaona msee anapewa punishment, anaambiwa aje, ufagie classroom zote, ikuwe ni form 1, iko na class stream ngapi? Stream nne, form 1, form 4. Msee anaambiwa ufagie, uoshe kuanzia asubuhi 6 mpaka hadi asubuhi hadi jioni hiyo siku.
Na walikuwa hao watu walikuwa wajanja sana. Mimi najiuliza mbona wangepeanga wanafunzi punishment ya kula?
Ah, ya. Sasa
Mbona tu mimi nimekosa, mmeshika mimi, si mniletee maragwe, githeri gorogoro mzima, ama mniletee hey.
ama umeiba chakula kwa principal, upewe hiyo chakula uongezee wengine, uongezee wengine. Na
Waseme now that
watu wengi wangetegea hiyo sasa. Hiyo watu wengi wangetegea.
Juu unajua punishment si lazima, punishment ni kitu unafanya mtu ana feel uchungu pasipo kugongwa. Na sasa wewe si ukinipea sima ugali boila nzima kula, ama hiyo alikuwa anasema itakuwa
Hiyo nayo hiyo nakuwa nakwambia kama ni chakula enda ukakule huko kwenu, kama ushibi huku shule, unasikia mwalimu anakuambia ulikuja shule kusoma lakini si kula. Hakuna kitu inaumanga kama kwanza hiyo, unaona hiyo punishment nimekwambia ya kuosha. Ushaiosha choo, nakwambia unaingia class, huyu mwenye anaosha choo anaitwa ni chura ama anaitwa nani?
Frog.
Frog eh? Anaitwa frog. Unaingia tu hiyo sasa ni nickname umepewa. Kwa kazi yako tu ni ya kuosha choo tamu yote. Umepatikana na bangi unavuta. Unachoose either kuenda cell, kufagiaga kuosha choo kila siku kila siku. Ikichafuliwa tu hivi kidogo, kazi yako inajulikana. Unapata nickname, wasee wa class wamekuita chura, chura, frog, frog, frog. Yaani unapata tu hadi mkienda michezo, mko kwa michezo. Yo, umeona frog, umeona chura. Ah, ya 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 ya.
Wacha wanakupeanga nickname ya wewe ni kuwa chura.
Na unajua nickname mingi zinatokanga huko shule.
Ya, zinatokanga shule
Pata kulingana na tabia yako venye umejieka, umejitunza, una behave, ushapewa nickname hapo.
kulingana venye unajipeleka, si ndio?
Eh, eh. Hata kama ni wasichana bado walikuwa wanapewa punishment ni ile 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 tu, ile ile tu. Kwanza unajua kuna shule za girls school unapata wana ukipatikana na naenda je ni kusogwa hapa kusogwa ya, sasa hiyo mnaendelea na unaendelea na kuwekwa sasa.
Mm. Kusongwa ama umeweka hairstyle. Mm.
Nini badala msome, mmeleta saluni shule, mnatandikiwa punishment.
Mm. Mm.
Ama unapatikana wasichana wanasengenyana wanasengenyana, mara oh, mara oh nini, mara oh huyu alisema nini, punishment.
Mm.
Ikuwe wewe ni msichana, wewe ni mvulana, punishment ndio ile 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 tu. Walimu hawananga huruma. Kwanza deputy senior, hey, hao hawananga.
So kama umetuwatch hapo na hujawahi subscribe, hujawahi to promote,
What you can do, just click the subscribe button as I normally say, then allow the notification buttons to be on. We shall be back with another